Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kalima fupi kwa ajili ya wanaume wa Kiislamu popote pale walipo. Moja ya masiku mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbar akahutubu na kuambia masahaba zake, laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathir, familia yangu hupokea wanawake wengi sana, wanawake wengi wanakuja sana katika nyumba zangu. Yashkuna azwajahunna, wote wanawashtaki waume zao. Wanawake walikuwa wanafunga safari mara kwa mara, wanakwenda katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kufikisha malalamiko, mashtaka, manunguniko, masikitiko yao juu ya waume zao. Mtume Muhammad akasema, laisa ulaika bikhiyarikum, hao wanaume ambao wake zao wanawashtaki, wanawalalamikia, wanawanungunikia, wanawasikitikia, wanawashtakia mara kwa mara kwangu, hao sio wanaume wenye kheri. Na leo angelikuwa hai bi abi huwa wa ummi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanawake kutoka kila sehemu duniani wangemfata popote pale alipo kwenda kupeleka malalamiko na mashtaka na masikitiko yao juu ya waume zao. Wanaume tuna taksir nyingi sana kwa wake zetu, hatutimizi haki zetu, majukumu yetu tuliyopangiwa na Qur'an na Sunna kwa wake zetu. Na ndio maana ukifanya muhadhara wa kina mama lazima utakutana na maswali kwenye vikaratasi, wana malalamiko juu ya waume zao. Nakuru tumekutana nayo, Eldoret tumekutana nayo. Mwanamke anaandika karatasi, barua, anasema Sheikh, nimeolewa, naishi na mume wangu katika street moja, mtaa mmoja, miaka mitatu sijamtia machoni. Ananiambia ukiwa na matatizo ni call. Ndoa gani ya Kiislamu hii? Na leo tena tumepokea makaratasi, wanawake wanalamika juu ya waume zao. Wanaume bado hatujui namna ya kuwahendo wake zetu. Allah ametuhusia tuishi nao kwa wema. Anasema nini Allah? Allah anasema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhun, ikitokea mkawachukia, wanawaudhi, wanawakera, Wanawafanyia visa, wanawafanyia vituko. Fa in shartiyya harfu shartin lazim, ikitokea wakawaudhi, ikitokea mkawachukia kwa sababu ya vitendo vyao, maneno yao, harakati zao, jawabu sharti inakujaje? Fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Na ikitokea mkawachukia, muwapige chini, la wallah, muwape talaka, la wallah, muwafukuze, la wallah, muwapige vibao na mangumi, la wallah. Fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ikitokea mkawachukia, wafanyieni subra, kwani huenda mkalichukia jambo, kumbe Allah ndani yake kajalia kheri kubwa sana. Huenda Allah kajalia kwenye kizazi chake akakuletea watoto wa kheri na baraka. Mfanye subira. Wanawake wana haki kwa ume zao. Allah anasemaje? Walahunna alladhi alayhin, walahunna alladhi alayhin, na wanawake wana haki juu ya waume zao kama ambavyo waume zao wana haki juu yao. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yafrak au la yafruk mu'minun mu'minatan, mwanaume wa Kiislamu asimchukie mke wake totally. In kariha minha khuluqan radiya minhu akhar, ikiwa atamuudhi kwa tabia hizi mbili tatu, anakukera huku, angalia upande wa pili, anakufurahisha mangapi, ana kheri ngapi, anakuudhi anakukera kwa asilimia ngapi? 40 fanya, asilimia 60 ni mzuri, huyo ni mzuri. Hata school ukileta asilimia 60 katika mtihani umefaulu. Wanaume, tathmini inaonyesha hatuna maneno mazuri na wake zetu, hatuna maneno matamu na wake zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairul khalqi wa habibul haq, kiumbe bora nambari moja duniani Muhammad. Hebu mswalieni. Anaulizwa siku moja, yusal dhata yaum ayu nnasi ahabbu ilaik, nani katika watu nambari 1 unampenda ya Rasulullah? Kasema Aisha, mke wangu Aisha. Hajaona aibu. Watanzania wanasema hajaona noma wala kokoro. Wewe ukiulizwa nani unampenda, unaona aibu kusema unampenda waifu wangu. Watakucheka wanaume wenzako. Unataka umpende nani sasa? Unataka umpende nani kama si mke wako? Rasulullah alikuwa anawaendekeza wake zake, alikuwa anawadalaisha, anawafanyia dalaa. Bibi Aisha siku moja asema, ya Rasulullah, leo ni Eid, nataka kutoka na wewe, nipeleke sehemu fulani. Kuna wasichana wadogo wadogo wa Habasha wanaimba kasida za Eid, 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 furaha ya Eid, wanaimba kasida za Eid. Hakumwambia nipe ruhusa niende, kamwambia tutoke mimi na wewe. Rasulullah ana mambo mengi kuliko wewe, unajifanya una mambo mengi, kazi sijui nini nini, umfikii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na kazi nyingi kuliko wewe, kaacha kazi zake zote ili amfurahishe mke wake, akamwambia 20. Kaenda na Aisha, mtume mzima ameketi na yeye anaangalia watoto wadogo wadogo wanaimba habari za Eid, amfurahishe mke wake Aisha. Hadithi ni sahihi. Akafanya nini? Unajua Aisha Njoo wewe mcha Mungu, kaa hapa, Mtanzania wewe. Simu yangu usiikanyage. Wameketi hivi Mtume na Aisha wanaangalia. Aisha ni mdogo bado, anadeka sio? Aisha kaja akakaa hivi kwa Mtume. Wewe leo mke wako anaanza kukaa hivi, si anakula ngumi? Aisha anakaa hivi kwa Mtume, na Mtume hajaona aibu, hakumwambia toka watu wanaona, hakusema. Siku moja ametoka na Aisha mazoezi, wanakimbia jogging, alafu akajifanya Mtume kama vile hajui kukimbia vizuri, anafanya kidogo kidogo ile Aisha ampite mke wake afurahi, aone yes, nimekupita, nimekushinda Mtume. Kweli Aisha kamshinda Mtume, kama nimekushinda. Kumbe kamshinda bure tu, Mtume kajifanyisha hawezi kukimbia. Baada ya kitambo Aisha amepata mwili sasa, ameshakuwa mkubwa mkubwa. Mtume kama leo tukimbie tena. Mtume akamshinda, akamwambia hadhihi bitilka, ngoma draw, moja moja. Ulinishinda mwaka fulani na leo nimekushinda. Mwanaume gani leo ana story na mke wake hivi? Tumekuwa wanajeshi, makamanda nyumbani. Tathmini yaonyesha unampa mke wako maneno mazuri pale unapomtaka. Sasa una matamanio, unataka sasa kufanya jimaa, ndio maslaha. Wanaume wa maslahi sisi. Ukimaliza shughuli yako humtaki tena. Wallahi huu ni mtihani sana. Wanawake wanatoa machozi kila siku. Kabla ya kuoa, wakati wa uchumba, uchumba mnajua, wakati wa posa bado hujaoa, wampenda sana. Kila siku unampa zawadi, unamtumia hiki, unamtumia hiki, maneno mazuri matamu matamu, baby, honey, sweetie, galbi, my heart, unamuta heart. Ngoja umuoe sasa, maneno mazuri yote bye bye. Uongo kweli? Na wagusa, mmekasirika? Uongo kweli? Hivi wakati gani anastahiki maneno matamu? Wakati ni mchumba bado hujaoa au baada ya kuoa? Baada ya kuoa. Sisi tuko kwenye da'wa sasa zaidi karibia miaka 28, alhamdulillah, tuna experience kidogo katika da'wa. Wanawake ukiwachunguza sana, si kwamba hawataki wanaume waongeze mke wawili, watatu, wanne. Si kweli. Wanawake wengi wamejifunza, wanaume tukioa mke wa pili, mke wa kwanza yule bibi wa mwanzo bye bye, huyu mpya, unazama mazima mazima kwa mpya. Tanzania wanasema kipya kinyemi, kipya kinyemi. Hata leo ukinunua gari mpya vipi? Ukinunua gari mpya vipi leo? Si unaona kama furaha eh? Unaoa mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, sawa. Fanya haki. Mpende wa kwanza kama unavyompenda wa pili. Wanawake wakiona mwanaume habadiliki baada ya kuongeza mke, wallahi wako ambao hawakatai, lakini wengi unapotea moja kwa moja, maneno yanabadilika, unapenda mke mmoja, hupendi mke mwingine, wakati wote ni wake zako. Na Mtume anasema man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'il, atakayekuwa na bibi wawili, nyinyi mnasema bibi, atakayekuwa na bibi wawili, yani wake wawili, wamala ila ihdahuma, akaelemea kwa mmoja, yuko sana huku huku anapenda 100%, huku anampenda 10%, kashachoka choka, kashazaa watoto wengi, mi huku. Siku ya Kiyama Allah atakufufua umepinda hivi, unatembea hivi. Eh bana, vipi? Si ulikuwa Kitale wewe ndio HB wao, handsome boy ulikuwa Kitale. Leo vipi, mbona umekuwa hivi? Kwa sababu ulikuwa unakaa kwa bibi mmoja hivi, mwingine unamweka mbali. Tubadilike, tushike sunna ya Mtume. Mtume alikuwa anawapenda wake zake wote.
Katoka na Safia siku moja, Safia usiku wanatembea na Safia out. Makuraishi wakamwona akasema, njoo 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 njoo, njooni njooni njooni, huyu ni bibi yangu Safia, msije mkasema mtume mtu wa mademu, ni mke wangu huyu. Msije kusema mtu wa wanawake huyu, mke wangu huyu. Akasema sisi tunakuamini nini nini, baba hii usiku huu msije mkasema bana tumemwona Sheikh Kishki saa 8 usiku na mwanamke, itakuwa sio bibi yake huyo, huyu itakuwa girlfriend wake, si ndio tunadhana mbaya sisi? Akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shetani mbaya anatembea kwenye mishipa ya damu, atakupeni dhana mbaya juu yangu, mimi ni mtume, lakini mjue huyu ni mke wangu. Mahalu shahid, katoka naye out usiku. Mtume anasema rifqan bil qawarir, wanawake kawaita kama chupa. Mnajua chupa hii ni chupa gani? Ya plastiki au ya kioo? Hata ukiangusha haivunjiki, sio? Kasema wanawake ni kama chupa ya kioo. Kama hii ingekuwa chupa ya kioo alafu nikaacha hivi, ingekuwa vipi? Ingevunjika, ingepasuka. Akasema rifqan bil qawarir, wanawake ni kama chupa, muwahendo. Chupa siwashika vizuri sianguke, siwashika vizuri sianguke, kwa sababu ikianguka itapasuka. Washikeni kama chupa, hawa kama chupa. Kabla hajafariki kwa siku mbili tatu, anatoa wasia Mtume, anasema ala fastausu bin nisai khaira, mimi mtume wenu naondoka na kuhusieni, ishini kwa kheri na wanawake. Badilika kuanzia sasa. Nakupa kisa cha mwisho cha Sheikh Aidh ibn Abdullah Al-Qarni hafidhahullah, shekhi mkubwa kule Saudi Arabia. Alikuwa anawapa wanaume nasaha kuhusu wake zao. Anasema ni mara ngapi umemuita mke wako ya Gamar, ukamuta moon, we ni moon, we ni mwezi. Wanaume anacheka cheka. Hamuiti wake zenu majina mazuri? Hapana. Akasema kuanzia leo wote muniahidi, kuanzia leo ukirudi nyumbani, kama waomba chai, waomba juice, waomba asha, chakula cha usiku, mwambie ya Gamar, naomba chai, ya Gamar nipe hivi, alafu kesho nileteni result. Wanaume wakafanya, kila mmoja akarudi kesho, anasema Sheikh, mabibi zetu hawajafurahi kuitwa Gamar. Kila mmoja anasema kuna nini? Mbona leo unaniita Gamar? Mbona miaka 20 hujaniita Gamar? Kuna nini leo? Kwa sababu hawajazoeshwa. Wangapi wako tayari kuniahidi kwamba kuanzia sasa atamuendekeza mke wake, atamuita majina mazuri, baby, sweetie, honey, galbi, asal. Nani? Wangapi? Mnaona aibu? La haula wala quwwata illa billah. Mbona shekhe mmoja tu pale, nyinyi wengine mabachela? Sheikh Adam wewe si bachela. Jamani, tukae na wanawake. Wanawake ni kama watoto, wallahi ni masakini, ni maskini sana wanawake. Ukimpa maneno mazuri tu basi ushamaliza. Leo wewe ukifanya kosa, mfano mke wako ameona unamcheat, kama una mke wangu samahani, shetani, wallahi sirudii tena, anasamehe na anasahau. Njoo wewe sasa unamwona anakuchiti, utasamehe? Utasamehe? Unaacha, si ndio? Hakuna watu wazuri kama wanawake, ila sisi wanaume ndio hatujui kuishi nao vizuri. Tuishi na wake zetu vizuri. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu, mwanaume mbora nambari moja ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake, na mimi Muhammad ni mbora wa watu wote duniani. Ulizeni wake zangu, mimi ni mbora kwa familia yangu. Bibi Aisha anaulizwa akirudi nyumbani mtume anafanya nini? Leo ukirudi nyumbani unafanya nini? TV, simu. Hii simu unatembea nayo siku zote kwenye kazi nini. Ukifika nyumbani una chat mpaka saa 8. Mke yuko hapa, hata maneno mazuri hapati, hata story hakuna. Hii simu ni hatari, ni shetani, ni iblis wa zama hizi. Funga simu kwenye drawer, mwambie hii ni time ya bibi, time ya mke wangu. Bibi Aisha, mtume alikuwa anafanya nini? Akasema kana yaqumu bimihnati ahlihi, akiingia nyumbani anaweka utume pembeni, unabii pembeni, anatusaidia kazi. Nani anasaidia kazi bibi yake hapa? Nani ameshawahi kuosha vyombo?
Sheikh, takbir, njoo Sheikh, njoo nikuombee dua. Usione aibu Sheikh. Usione aibu, njoo nikuombee dua. Allah akuhifadhi. Semeni amin. Allah akupe hurul ain, semeni amin. Allah akuongozee bibi yako na watoto wako. Allah ibarik fik. Sheikh ashasaidia mke wake kazi. Wewe boss unakaa tu kila kitu unaleta, leta hii, leta hii, leta hii, leta hii. Mtume kana yaqumu bimihnati ahli, alikuwa anasaidia kazi wake zake. Tubadilike inshallah, sawa? Tuwapende wake zetu, watoto wetu. Ndio furaha ya dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati ad-dunya, ndio furaha ya dunia. Allah tujalie wanaume tubadilike, tuwe wazuri na wema kwa wake zetu na familia zetu na wazazi wetu. Allahumma ahsin halana ila ahsani, Allahumma hassin halana ila ahsani alhal. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma ihdi lana auladana, wahdi lana banatana, wahdi lana azwajana, wahdi lana abaana wa ummahatina. Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wala 'ayban illa satartah, ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مسجونا بظلم إلا أخرجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا عقيما إلا رزقته ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خيرا. Hawa watoto hao niliwaahidi hawa, njoo tukae pamoja. Kaeni vizuri sasa, kaeni vizuri. Kaeni vizuri, kaeni. Watoto. Takbir. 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 Mashaallah, mashaallah. Hawa watoto wazuri, watoto wa Kitale. Inshallah muwe watoto wazuri eh? Msome Qur'an sawa? Muhifadhi Qur'an sawa? Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu mtu anajisoma Qur'an na anasomesha sawa? Allah wabarik sana. Jazakumullah khair. Asante. Sheikh. Allah ibarik.
Baba.
Wallahi. Naam. Jazakallah khair. Allah ibarik fik. Allah ibarik fik. Jazakallah khair. Watu wengi miaka mingi.
Hata jana mnakumbusha yeye msikiti yetu ya wakati na leo
Haikuwa hii bwana.
dua yake tunapata wakati hiyo.
Salamu alaykum.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na Pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.